Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana, baada ya bondia Dulla Mbabe kuweza kuibuka na ushindi pale visiwani Zanzibar, ushindi mnono kabisa, ushindi wa KO kwenye raundi ya kwanza tu dhidi ya mpinzani wake Musa Omar, pambano ambalo lilipigwa katika ukumbi wa Mao Tse Tang visiwani Zanzibar kwenye uzinduzi wa mchezo wa masumbwi pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo liliweza kuandaliwa na Tosh Sports Promotion, lakini pia wakishirikiana na kamishna ya ngumi za kulipwa pale Zanzibar pamoja na Azam Media Limited. Baada ya matokeo haya, Abdallah Pazi wa Pazi alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na waandishi wa habari namna ambavyo ameweza kupata ushindi wake na jinsi ambavyo mchezo ulikwenda. Kwa hiyo akawa ameelezea mchezo namna ambavyo umekwenda, ulienda vizuri, kila kitu kilikuwa sawa, lakini akaona haitoshi, kabidi aweze kushare nasi umaarufu wake kwenye mchezo wa masumbwi. Amesema kwamba China inamuogopa, lakini pia akawa amejigamba namna ambavyo aliweza kumpiga bondia Francis Cheka. Amesema kwenye pambano ambalo analikumbuka mpaka hivi leo ni pambano ambalo alicheza dhidi ya Francis Cheka, pambano ambalo lilipigwa mwaka 2018, nakumbuka ilikuwa Desemba 26 pale Sabasaba Dar es Salaam kwenye ukumbi wa PTA. Walikuwa wanawania ubingwa wa WBF, na hapa ndiko ambako Abdallah Pazi wa Pazi alionekana mbabe kwelikweli. Alimtwanga Francis Cheka knockout ya hatari na akaweza kuibuka na ushindi wa ubingwa wa World Boxing Federation Intercontinental kwenye division ya Super Middle. Kwenye pambano lile amezungumza kwamba alimpiga ngumi ambayo kwenye chupi kilibaki kitu. Mimi nisizungumze sana, utamsikia mwenyewe Abdallah Pazi wa Pazi akizungumza jambo hilo. Lakini pia akawa amekumbushia pambano lake la mwaka 2019 lile ambalo alicheza katika taifa la China, ubingwa wa WBO. Kwenye pambano hili pia aliweza kushinda kwa ushindi wa technical knockout. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana CV ya kuweza kupata matokeo mazuri katika mataifa ya wenzetu, na ndiyo CV ambayo mpaka leo hii analinga nayo Abdallah Pazi wa Pazi baada ya kuweza kupata matokeo pia mazuri ya ushindi kutoka pale katika visiwa vya Zanzibar kwa kumchapa Musa Omar KO. Huyu hapa Pazi wa Pazi akielezea hadithi yake namna ambavyo aliweza kupata matokeo pale Zanzibar, lakini pia historia ya kuwakalisha mabondia wakubwa duniani ikiongozwa na bondia Mtanzania Francis Cheka.
Na ndio maana nafanya mazoezi kwa sifa, na nikipanda ulingoni pia nitawapiga watu kwa sifa. Yaani kwa maana sifa juu ya si.
Sifa. Umeshinda mapema sana. Banja alikuwa ni bondia sahihi ama kipimo sahihi kwako?
Kiukweli niongee nisiwe mnafiki kwamba unajua Zanzibar ngumi hazijapigwa muda mwingi. Kwa maana hiyo unaweza kukuta ile fitness fight hana. Yes, kwa maana lakini mimi ni mtu ambaye napigana kila siku. Sababu yani ile fitness fight hana.
Na umeona hana.
Sawa? Yaani kwamba unajua unaweza kuwa unafanya mazoezi lakini kuna mechi. Kwa hiyo ile mechi hana. Ila mbele anapokwenda atakuja kuwa bondia mzuri sana. Kwa sababu nimekuja kuona, kwa sababu nimemkutanisha na 1-2 kama mbili, ambapo ingekuwa mtu mwingine angekaa ashaacha, kwa sababu zile 1-2 nimezipiga kabisa, naona kabisa naenda kupiga wapi.
Alikuwa shaka mapema.
Kwa maana hiyo ni bondia mzuri sana.
Dula. Dula, wanamichezo wanauliza siri ni nini kwa Dulla Mbabe? Raundi ya kwanza mpaka ya tatu unakuwa bondia hatari sana ulingoni. Nguvu kubwa, unaingiza mawe mazito.
Unajua mimi nimevunja rekodi ya Afrika.
Rekodi ya Afrika.
Yaani bondia pekee ambaye kaweza kuwapiga knockout mabondia zaidi ya 26, ambaye mmoja wapo ni Francis Cheka hadi kakojoa PTA, kamwaga mkojo. Akia Mungu.
Alifanyaje?
Na kocha yake aliniambia kwenye chupi kidogo kuna kitu alikikuta lakini hajakijua cheusi au cheupe.
Francis Cheka.
Francis Cheka alimpiga chuma alizima kabisa na akakojoa mkojo mwekundu. Kwa maana hiyo ukiangalia kama taifa kama la China, unajua ni taifa kubwa.
Ulikuwa mwekundu?
Unajua mpaka leo China wanitaki hata kuniona. Niliwahi kwenda pale, niliweza kumpiga bondia ambaye nilienda kushiriki mashindano ya ubingwa wa mabingwa duniani. Afrika nilitoka mimi peke yangu. Nilikwenda China na nikaweza kumpiga bondia kutoka Russia, Moscow, kwa knockout mbaya akazima. Nikatoka na hapo nikaenda tena China, nikacheza mji mmoja unaitwa Qingdao. Nikaweza kumpiga bondia namba 1 wa China. Unajua China ni kubwa.
China kubwa.
Unajua kama Tanzania unaweza kukuta kama mara 3 au mara 4. Yes.
Zaidi ya hapo.
Nimeweza kumpiga bondia namba 1 na ndio ni bondia pekee ninayomiliki mkanda mkubwa ambao mapromota wote wa Tanzania bara visiwani hawawezi kulipia fee yake. Fee yake peke yake dola zaidi ya 2700.
Dula, kwa rekodi hiyo Banja ni wa kawaida sana.
Kwangu mimi naweza nikasema ni wa kawaida bado kiukweli.
Dula,
Udhaifu wako ulikuwa wapi pengine? Udhaifu wa mpinzani wako siku ya leo.
Na ndio maana bado pale pale kwa sababu match fitness yana. Ila mimi na imani na nasema ukweli, akiendelea kucheza sio yeye, takriban mabondia wote watakuja kwa hatari. Na Tanzania bara tutapata vikwazo sana na Zanzibar.
Dula, mpinzani anasema kwamba refa akamhesabia ili hadi yeye alikuwa anahitaji kuendelea na mchezo, kwa maana kwamba alikuwa bado anapingana na kile ambacho kimetokea ulingoni. Kwa wewe bondia anapopoteza na kuwa na maneno kama haya unaichukulia kwa namna gani?
Unajua kwanza ndio maana bado pale pale kwamba mnielewe. Unajua Zanzibar bado hazijapigwa ngumi muda mwingi. Kwa hiyo kwa leo tusiwachukulie mabondia kwamba ni labda ni nyanya au mboga saba, no.
Tuwaelewe.
Yaani hao mabondia ni wakali, watakuja mimi natoa mwaka hii mtakuja kuona Zanzibar kitakuja kutokea. Watatokea mabondia wakali sana na Tanzania bara tutakuwa na upinzani mkali sana na Zanzibar. Na zitapigwa hadi patachimbika na litakuwa pobifu. Kwa sababu Zanzibar mimi nimetembelea kwenye gym zao, nimeona wana gym nzuri, wanafanya mazoezi mazuri. Ila mimi naomba tu commission ya kusimamia ngumi za kulipwa nchini Zanzibar vile vile hii iweke sawa, mambo yao iweke sawa. Kuna mabondia wazuri. Kwa sababu mtu kama Banja, unaona mimi nimepiga mechi mpaka sasa 37 ambapo nimecheza mimi nimeweza kupigana na Rocky ambaye ni namba bondia namba 2 Uingereza, baada ya alivyokopo, baada ya nani Anthony Joshua akaja yeye Rocky, mimi nimepigana naye pale Liverpool. Kwa hiyo ni bondia ambapo nina experience kubwa ya boxing. Na ukiangalia Tanzania nimepigana na kina Mashali, kina nani, kina nani. Kwa hiyo nina experience kubwa. Kwa hiyo nilijua tu udhaifu wake uko wapi. Na ndio maana juu nimempiga ngumi mbili, baada ya kuona juu aendi, nikaachana na juu. Nikaenda kwenye body punch. Kwa maana yote ni experience kwamba nadhani mpira ukicheza kama Yanga pale, unajua Yanga pale. Ikienda pale, ikienda pale, ikienda pale, anatupiwa mtu kule pembeni. Kwa hiyo ni experience ya mchezo. Ila mimi nina imani Wazanzibari tunapokwenda baada ya miaka miwili watakuwa wapinzani wakubwa sana. Na ngumu wanajua, na ila cha msingi kwamba cha kuwasii.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.